Lakini kila utakuta mtoto anazaliwa, we mama mzazi ukutwa wewe mgongoni. Mtoto akikanyaga mchanga unaona kama kanyaga moto.
Mm.
Yaani inakuwa kama vile vita.
Mm.
Mtoto kutwa kwa mgongoni, miguu asema misoksi ilolegea. Maana mtoto unajua atakuwa apate mazoezi. Sasa mtoto viguu viko juu, sasa misoksi ilojazwa mchanga, miguu milaini kama uji.
Eh.
Utasema umembemenda, kumbe wewe mwenyewe malezi yako.
Mm.
Na ndio maana sisi gea watoto wa Kijiwenongwa kama unavyotuona.
Mm.
Mtoto anapozaliwa akilia sana, tulishasema ana njaa. Hatujali tumboni alivyokuwa, alikuwa anakula nini, hatujui.
Mm.
Sasa anapozaliwa anapopiga mikele yake, uji wetu wa muogo ngaa. Anakulogewa, anakunywa. Sasa wewe leo unapojitia wewe umepata mtoto wako kutwa ndani, mtoto akifanya kikono hivi kwenye mchanga akinyanyua mguu. Mara mimi muona mtoto akitambaa akigusa mchanga hivi gani?
Mm.
Mtoto akifanya mguu hivi akizama ndani, mama umuone mpaka jioni.
Kwa nini?
Anaogopa mchanga.
Kweli?
Yaani sisi tumekwenda watoto wetu wageni, watoto wasikia wanachukua majiko wanahamia sasa, wachukua mafagio wanafagia.
Mm.
Vitoto vilio kama venye miaka 3 5 vimechangamka.
Mm.
Lakini washoga wetu kaka dirishani kama anasoma gazeti anachungulia kwa nje.
Mm. We.
Mpaka utasema mbona hivi shoga yangu mtoto sasa huyo mweza kwa apendi mchanga, huyo apendi jua. Sasa mtoto gani kawanyoka?
Du.
Wakati sisi kwetu watoto tunaishi nao maisha ya kujua maisha ni nini gea.
Mm.
Mtoto kama pale ana miaka sasa miwili.
Mm.
Sisi tunakununua vibao vyetu vya kuku.
Vibawa.
Vibawa vile vibawa vinauzwa 500 500.
Mm.
Tunachukua na mifirigisi vinakatwa katwa vile.
Mm.
Mikachumbari geja.
Mm.
Mtoto anachukua kifungu chake, mtoto anampa kifungu chake mkononi, wasigombane.
Kifungu cha mikuku.
Vibawa na kinyama kidogo anaweka pembeni.
Eh.
Anashika hivi ninavyokuambia gea.
Eh.
Ungekuja usiku ndio ungeona kazi.
Eh.
Mtoto anang'ata kidogo, anachopeka kwenye vichumvi akitiapa na kata tonge kubwa. Tonge na mboga, yaani anaomba kwanza ashibe. Ndio anachopenda watoto sisi.
Wanaomba nini?
Yaani anataka kushiba, sio mboga. Mpaka wewe mzazi sasa kweli jeshi ni nao.
Eh.
Yaani hapo, yaani miaka 3 3 4 5, wale wamejezana kwenye sina bonge la msinia gea.
Wanalumagia. Wanalumagia ugali
Na kwetu kula tunakula mlo huu.
milo miwili.
Asubuhi chai saa 6.
Ndio mnakula.
Asubuhi vitaomba miogo miogo kwa majirani wanaokula kwenye biashara watazunguka.
Mm.
6 kamili.
Mm.
Chai nzito na kongota.
Chai na nini na ubwabwa.
Mianza ya kuchemsha tunakununua Gongo la Mboto sokoni pale jungu kala kama kuna shughuli.
Eh.
Mtoto achagua bonge la sinia lake.
Mm.
Linatoka kama bichwa. Unajua sasa hivi miazi mikubwa.
Ndiyo.
Linatoka kama hazi kama kichwa na iko pembe.
Mm.
Na vichumvi vyake mama anafanya juu kama vile anakula chips.
Mm.
Tena anacheka shavu hili.
Anafurahi.
Kombe la chai ile kubwa unafanya kumchanganyia na maji ili chai liwe lipoe.
Mm. Ili poe.
Mama na sukari yake mama ngao. Yeah.
Eh.
Angalia mbele kila mtu na ufungu wake. Watoto wa ndio maana utakuta vitoto vyetu vikitia mwenzie kibao.
Eh.
Lazima mzazi aje kushitaki.
We.
Wana nguvu. Kwa sababu mtoto ndio umlee malezi jamani. Mama, Usiku kifika saa hiyo saa 6 chakula wanavumilia njaa.
Mm.
11 kwenda 12.
Wanakula.
Bonge la ugali yea.
Eh. Ndio ugali na nani na vinyama.
Unaomba leo nini kuku? Kuku hiyo sio kama kuku zima.
Eh.
Hapo utakuta kundi la watu gea.
Mm.
Na sisi kuseni tunaweza kuchapishana.
Ndio.
Mmoja watoto watatu.
Mm.
Wazazi tuko kama 6.
Mm.
Utakuta mtoto kama 20.
Mm.
Tunachanga 2000 mbili hapa naweza kupata hata 10,000.
Mm.
Inaenda kunywa vibao bao vya kuku vinajaza poti zima.
Vibao vya kuku.
Vinamwaga kwenye sinia. Kila mtoto anapata kifungu chake.
Mm.
Maana sitaki akachukua.
Kila mtu cha kwake pembeni.
Sie kaja mgeni tu.
Mm.
Yeye mwenyewe kwanza akasema Zai, mimi maisha nimeyapenda.
Mm.
Yaani watoto elegea chwake, sio utumbo wa kuku.
Mm.
Anakata kidonyo, anachoveka, atia kwenye ulimi, hajatefuna hapo.
Mm.
Anakata lile bonge la mtonge.
Anatumbukiza mdomo.
Anamalizia mama kaja, anakata tena kidogo mama, anachukua mtonge. Mpaka mwisho wa siku gari unakusha mboga ziko mkononi.
We.
Ndio anapochukua vile mboga vyao anakula. Kama fungu la samaki.
Eh.
Wale dagaa wanachota kidogo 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 kidogo.
Mm. Kila mtu fungu lake.
Kila mtu na fungu lake. Inapikwa bonge la kachumbari na katwa katwa pale.
Mm.
Wanakuwa vibakuli vyao vidogo vidogo.
Mm.
Hapo hamna ugomvi.
Kila mtu mzee.
Huku kwetu kuna vitoto kama vizee. Mama pilipili unamwekea pembeni yake pilipili. Kinachoveka kitoto pilipili nyabu kinadabua mlimi.
We.
Anaendelea tena na. Yaani maisha ni ya raha. Ndio maana hata vikao vya ndugu kwetu.
Vikao vya ndugu.
Wakija kwenye familia we huruma we.
Eh. Kwa nini?
Hawajazoea watoto wakikiwa sinia hivi.
Eh.
Watoto wanashangaa wageni. Maana leo kazi tumekula na chakula na wageni.
Jamani.
Kwa hiyo kaida yao wakishaona kama sinia ina nyama anashikia mtu achukua nyama yake.
Mm.
Kwa hiyo tunaambia wageni nyiwe wekeni watoto Wenu hivyo. Kwa hiyo wanakula vizuri na ugali hautupwi Gea.
Hawabakishi.
Ndio maana vitoto vyetu vikishifikisha miezi 7 tu vinatembea.
Vitoto vyenu. Na vinawaigi kutembea kwa sababu gani ya kula?
Cha kwanza kama nilivyosema, wakifikisha miezi 3, kina mama si wafanya biashara Gea. Tunajishughulisha. Saizi mtu asubuhi umekurupuka unapika miogo. Kitoto kiko ndani kimelala. Kitoto kinashuka kwenye neti kinatambaa paka hapa kwenye biashara.
Chenyewe.
Chenyewe.
Kinashuka kitandani.
Kinatambaa. Miezi 4 hiyo. Mapengo matupu hayo.
Mm.
Akianza ogo lake pale la mkono. Anangwangwanya wewe unaenda kuuza. Juisi yake ya 200 ananyonyana. Kwa hiyo yale makuzi anakuwa nayo mpaka akija kufikisha mwaka wake 2 3, anajua maisha ni nini.
Mm.
Na mwenzako mgeni akija anakunywa soda wanajua.
Jamani. Mm.
Sababu zamani walikuwa wanadoea.
Mm.
Mikofi tunayowapa mashavu ile ya nyani.
Mm.
Sasa hivi wanajua.
Mm.
Mgeni akiona anakunywa soda hivi wanakimbia nje. Njoeni. Soda Gea mtoto anakunywa kama anakunywa. Yaani analamba anashusha.
Hataki kuitwa kwenye malisho.
Akiamba maliza, na ngoja usiku niliyeuabwa.
Haki ya Mungu.
Vinaficha. Usiku mama punga limepakuliwa kama mara nyingi sana wanapenda kubana maharage.
Eh.
Punga kama lima.
Mhm.
Gea watoto wanakong'ota. Vitu melemete melemete. Ndio maana tukapeleka kwa wapima uzito sie nesi mwenyewe hatukubali.
Eh.
Hey, na hata kwenye lishe zetu uji huu.
Mm.
Sisi hatuwezi kuwapimisha watoto mpaka miaka 5.
Kufaje? Wapi?
Yaani kuwapea kupima uzito miaka 5.
Eh.
Sisi kwa kweli hilo tunaona gumu kwa sababu sisi uji wetu tunachukua midagaa ile midagaa ile midagaa unajua inashambuliwa ile.
Mm. Mm.
Tunaichanganya umo mahindi, mama sijui ulezi, likisagwa ile.
Mm.
Mtoto akinywa ule uji Gea.
Mm.
Akienda chooni haifai. Mpaka dagaa ni madini.
Sawa, lakini sasa sio.
Maharage tunachemsha tunatia kwenye uji, yanasagwa yote kwa pamoja. Kwa hiyo mtoto akitoa lile shindo lake, nasema kadhaa, wakitoka wepesi wajiba kwenye mkeka wanalala.
Mm.
Wanashiba. Vyakula asilia. Hii mboga majani zote tunaikatakata hii.
Mboga za maji pia wanakula.
Kama matembele.
Eh.
Mtoto akishapimwa na damu Gea.
Mm.
Sisi tunaambia na wazazi mitembele mifungu 7 inapondwa, inakamuliwa, inapondwa, vichupa hivi vinakuwa kama 7.
Mm.
Kila mtu na chake. Uchungu kote atakutia kofi.
Na anakula.
Mama ngaa. Dokta mimi na tena nawajazia. Siku mbili unaenda kwa dokta damu anayo huyo. Ndio maana unakuta mtoto wa Kiswahilini huku ukimpeka uzunguni akimuona mjusi mtoto anakimbia mwenzie. Lakini anachukua fimbo mpaka anamzuru mjusi anamuua.
Watoto wa huku. Akiona mjusi anamkimbiza.
Na kuambia sisi tumeenda sehemu mtoto kamba vinyoka kumbe jongoo. Kaja mwanangu mimi kamchota kama hivi na mkono. Yule mtoto kalia paka huko anafanya yule mwanangu kashika hivi.
We.
Mama kamtupa sitie ubaya mimi. Kamtupa huko.
Alikuwa anamtishia mtoto wa mwenzie?
Nikajua nyoka kaambia usio nyoka ndo namuonyesha usio nyoka. Mama mtoto kalia paka kauka sauti.
We.
Mwanangu aogopi.
Kamshika jogoo.
Mikuku hii. Ndio kamba kimbiza ile kuku analikimbiza wangu alikumbatia kala lake.
Milini? Kuku.
Mama hili elinyenye manyoya yako mkia nimejaa minyoa. Ndio maana alipata watoto linanyonyua. Anamwachia.
Kuku akijaa manyoya nani
Unamwona kuku kama ana begi makalioni.
eh.
Sasa ana kipochi.
Eh.
Yale manyoya sisi tunafanya tunamnyonyoa. Kwa hiyo tunatuma watoto wenyewe.
Ah. Kwa sababu anakuwa apati nani mayai.
Anakuwa atagi.
Aweze.
Kwa watoto waogopa na kamata kuku, watoto mbwa sio kutoka kwa mbwa wako kamtisha kaogopa.
Mm.
Lakini ndio hivyo watoto wenzetu. Sasa kwa sababu mwanangu mtoto amaliza hela zake kwa mganga kakoshwe, kumbe malezi Gea. Mtoto mlee katika malezi ya kawaida. Ndio maana sisi kwa kwetu tunakapika ukapika hapa mboga yako nyama, kaeka tembele, sio akiweza kapenda mboga za majani.
Yote mtoto akala mboga za majani.
Akakong'ota akimaliza, mama nipe nyama yangu.
Nyama mwisho.
Aka nyama zetu kama tumechaka kilo moja, vinakatwa vipande, vika mtu viwili viwili.
Mm.
Mkononi anavishika kama hivi. Mboga majani. Kisha mtu achukua vinyama vyake anadambula. Ndio maisha.